Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia, sehemu ya pili. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ilipoishia sehemu ya kwanza ni pale ambapo Shukuru alikuwa amerudi na chakula kutoka huko alikokwenda kutafuta, na akawa tayari amemkaribisha mama yake pamoja na mdogo wake ili waweze kukila chakula kile. Inapoendelea, kaka mtu akachukua jukumu la kutafuta maji na kuanza kuwanawisha. Alianza na mama yake kisha akafuatia mdogo wake. Maduhu, mbona uli? Kaka mtu alihoji baada ya kumwona mdogo wake amekaa tu akitazama. Wakati huo mama yao ni kama alikuwa tonge la tatu. Naomba uanze kwanza wewe kaka, kisha mimi nitafuata. Mtoto wa miaka 7 aliyetambuliwa kwa jina la Maduhu alisema hivyo. Kaka yake akaonesha hali fulani ya kupatwa na upweke. Sawa, basi naomba unilishe, kaka mtu alisema. Mdogo wake akaingiza mkono ndani ya mfuko ule mweusi ambao kwa ndani ndipo kulikuwa na chakula, akatoka na ukoko mzuri uliojaa mafuta vyema, huku kachumbari ikiupamba, achilia mbali mchuzi wa nyama pamoja na maharage uliokuwa juu yake. Akautoa ukoko ule hadi mdomoni mwa kaka yake. Kaka yake naye kwa kutambua aliamua ufumue mdomo wake na hata kukiacha kinywa chake wazi. Hapo mdogo wake akaweka chakula kile kinywani mwa kaka yake na kisha akamwacha aanze kukitafuna. Kaka mtu alipomaliza kutafuna mpaka kumeza, naye akachukua chakula ili kufanya kama alivyofanya mdogo wake. Alipofikisha chakula kinywani, mdogo wake hata hakufungua mdomo. Alibaki akimtazama kwa macho ya huzuni tu. Vipi, mbona ule wewe? Hebu achana basi, kaka yake alisema. Nashukuru kwa nyie kula, lakini siwezi kula na chakula kikatulia kwa raha ili hali baba yangu tangu juzi sijamuona akila. Njaa nilionayo mimi, baba yangu anayo mara nyingi, maana hata kutapika ametapika sana tangu juzi. Mtoto kwa jina la Maduhu alitamka maneno yale, matamshi yake yakawa kama chungu ya chakula kile kwa mama na kaka yake. Akabaki wameabunda matonge mdomoni, huku macho yao yakimtazama mtoto yule. Kaka mtu machozi yakamlenga, lakini akaomba uvumilivu. Mama mtu yeye hakuwa hata na la kuongea. Tafadhali naomba ule, baba atakula tu, usiogope, kaka yake alisema. Sitaki, hata siwezi kula mimi. Maduhu aliukabili msimamo wake. Hata hivyo, leo asubuhi wakati wewe umelala babako alikula, na sasa hivi tunamlisha baada tu ya kula. Tunaomba ule eti mwanangu. Kwa kiasi fulani maneno ya mama yake yakawa yamemlainisha, akakubali kulipokea tonge lile lililokuwa hewani ambalo kaka yake alikuwa akigombana na mdomo kuliomba liweze kuingia kwenye kinywa chake. Furaha ikaingia, lakini furaha ile haikudumu. Ilitoweka ghafla baada ya mgonjwa wao kubadili ratiba. Hali ya kukoroma kwake walikuwa wameshaizoea na kuichukulia kawaida kidogo. Lakini hivi sasa haikuwa kukoroma tu, bali alikuwa akivikaza viungo vyote vya mwili wake na kuwa kama anashindana na kitu fulani. Hali ile ikapelekea jasho kuzidi kumtoka kwa wingi, macho yakiwa nje huku ayatumbua, misuli nayo haikuacha kusimama kisawasawa. Kitendo kile ikapelekea walaji wa chakula wakasahau chakula chao na kumkimbilia mgonjwa wao. Wakaanza kumuita, mwenye kuita baba aliita, mwenye kuita mume wangu naye pia aliita. Mtoto wake mkubwa wa kiume mwenye umri wa miaka 13 ajulikanaye kwa jina la Shukuru, hali ile alishindwa kuivumilia. Akatamani kuondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kwa mara nyingine mtaani kutafuta pesa ya kumpeleka mzazi wake kwenye matibabu. Akatoka mbio ndani mwao pasina kusikiliza kauli ya mama yake wala mdogo wake waliokuwa wakimuomba. Mkononi alishikilia mkoba mdogo ambao aliuchukua ndani kwao.
Mkoba ule kwa ndani ulikuwa na vifaa vya kazi vya baba yake ambavyo ni kiwi pamoja na brashi kadhaa, huku soli fulani za viatu zilikuwa ndani mule pamoja na uzi na sindano. Akaanza safari ya kuelekea mtaani. Hata alipofika huko alianza kufanya kazi kwa kutizama miguu ya watu. Yeyote aliyevaa suti alimpagaa. Shikamoo baba. Wapo waliomjibu, we chokola, sina mtu mchafu na mjinga kama wewe. Lakini hiyo haikuwa sababu ya yeye kutokwenda kwa mwingine na kusalimia tena. Walioitikia salamu yake aliwaongezea sentensi, nilikuwa naomba nikusaidie kung'arisha viatu vyako upesi upesi. Wengine walimdhihaki huku wengine walimkubalia akaangalishia viatu vyao, lakini wengi kati yao hawakumlipa chochote zaidi ya kumshukuru. Hata alipojaribu kuwauliza kwa nini hawamlipi, walimjibu, si umeomba utusaidie au ulidhani tuna pesa kuchezea? Kijana yule hakukata tamaa, akaendelea na safari yake. Jua kali lilizidi kumchoma kuliko kawaida, jasho jingi lilimtoka, lakini hakujali. Hivi sasa alikuwa amechoka, ila kila akiikumbuka hali ya baba yake pamoja na mama yake, huku akimfikiria mdogo wake kwa jina la Maduhu, hapo nguvu zake zilimjia upya na kuanza tena kazi ile kwa mara nyingine. Alipita sehemu na kukutana na lundo la wanafunzi wengi wakitoka shuleni. Wakampita huku akijadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na masomo. Akawatazama kwa jicho la wivu haswa, kumbukumbu zikamrudisha nyuma kidogo. Hivi we Shukuru pamoja na mdogo wako, mbona ninyi kila siku mnakuja hapa na sare zilizochanika, nguo zilizooza mnatuletea sisi hapa kila siku? Hamuoni mnatuaibisha hata wakija wageni ama wakaguzi? Kiukweli mnakuwa mnatia kinyaa. Ni muda mrefu tumevumilia, lakini bado wazazi wenu wanaonyesha kutowanunulia ninyi nguo. Najua ni kwa kuwa hamwambii tu. Hapana mwalimu, nyumbani hali ngumu. Baba anadunduliza kutwa nzima, hata pesa ya chakula ni shida. Kiukweli kuna wakati hadi tunashindwa kumwambia jambo hili kutokana tunamhurumia. Shukuru alisema bila hofu. Ehe, kwa hiyo unanijibu eh? Sivyo, nakueleza hali halisi. Haya, na hili swala la nyie kuwa na daftari moja na mpo darasa tofauti linaletezwa na nani? Kila siku mnakuja bila viatu, si dharau hizo? Mwalimu, ni mara nyingi tumekuwa tukikueleza kuhusu jambo hili. Nyumbani kipato chetu ni cha chini mwalimu. Ni baba gani mwenye malengo na wanaye ambaye anakubali wasome bila hata mahitaji? Baba gani huyo? Si upuzi. Sasa nasema hivi, leo nawafukuza shule. Chukueni na hii barua, sitaki kuwaona tena. Mkirudi hadi muhakikishe mnakuja na sare za shule na si matambara ya deki, viatu vije na madaftari pia. Halafu msisahau pesa ya mlinzi na walimu wa kujitolea. Lakini mwalimu, tunao potea hapa, sihitaji mjadala. Kumbukumbu za Shukuru ziliisha ghafla baada ya kumwona kijana mmoja nadhifu alionekana kuvalia mavazi smart, huku pembezoni mwa kijana huyo kukiwa na mwanamke aliyevalia mavazi ya kileo yaliyompendeza haswa. Wawili wale walionekana kupendezana na umri wao ulikuwa ni kivuko cha miaka 18. Mapigo ya moyo wake akamdunda, akili ikamtuma wakimbilie, akafanya hivyo. Shikamoo kaka. Wa kiume aliitika. Shikamoo dada. Na yule mwanamke akaitika pia. Samahani wakubwa zangu, nilikuwa naomba niangalishie kidogo tu viatu vyenu ili angalau muweze kunipatia chochote. Nyumbani kuna wagonjwa hawaja. Au usijali dogo. Chukua hii hapa, nadhani nitakufaa. Kijana yule ambaye alikuwa na msichana hakuona haja ya kusikiliza maneno ya mtoto Shukuru, alimpatia noti ya shilingi 5,000 kisha akaendelea na safari zake. Shukuru hakuyaamini macho yake, akauliza, yote hiyo umenipa? Akahakikishiwa. Hapo akatoka mbio kwa furaha kwelikweli, huku akiamini lazima baba yake angepata vipimo. Akatoka mbio kuelekea nyumbani kwao. Saa 1:30 kabla. Baada ya Shukuru kuondoka nyumbani kwao, huku nyuma hali ya baba yake ilizidi kuwa mbaya. Aliendelea kutokwa na jasho jingi akihangaika sana. Mke wake alijitahidi kumlowanisha na maji yaliyokuwa kwenye kitambaa, lakini wapi. Dakika kadhaa mbele mzee yule aliganda, wala asiendelee kujikurupua tena. Mkewe alihakiki na kugundua mumewe tayari amekwisha iaga dunia.
Alilia sana, hata na mwanaye mdogo alilia vile vile. Majonzi yaliiandama nyumba ile. Mume wangu, kwa nini umeondoka na kutuacha katika hali hii? Unadhani tutaishi vipi sisi? Tazama, hakuna chochote umetuachia. Rudi mume wangu, usitufanyie hivyo. Mke wake aliendelea kulia na kuomboleza mule ndani. Mtoto wake kwa jina la Maduhu aliendelea kuyamwaga machozi yake vile vile, huku akiushika mwili wa marehemu baba yake. Akili yake haikumtuma kuendelea kuweko pale ili hali kaka yake mpendwa hayupo. Akatamani kumtafuta ili aweze kumjuza kuhusiana na taarifa ile kwa ajili ya kujua ni nini kitaendelea. Hapo akatoka nyumbani kwao mbio kwa ajili ya kumtafuta kaka yake. Akamwacha mama yake akiwa ndani pamoja na mwili wa marehemu. Maduhu alimtafuta sana kaka yake lakini asimpate. Hakuchoka, aliendelea hivyo hivyo kumsaka huku akilia njia nzima. Hivi sasa akiwa katika harakati zake, furaha ikiwa imemjaa, hakuangalia mbele hata kidogo. Alichokijua ni kukimbia tu. Mpaka hivi sasa alikuwa amekwisha kata kona mbalimbali na muda mchache alitaraji kufika nyumbani kwao kutokana na mwendo kasi aliokuwa nao. Aliifikia barabara kuu. Furaha yake ilimfanya azisahau sheria mbalimbali za barabara ikiwemo kuangalia kushoto na kulia. Akaupeleka mwili wake mzima mzima bila kujali. Mungu wangu. Macho ya wapita njia pamoja na wafanyabiashara waliokuwa eneo lile walijikuta wakikumbwa na mshangao. Wapo ambao mishangao yao iliambatana na kuwaita mama zao, lakini wapo ambao walimuita Mungu wao. Kufumba na kufumbua mwili wa mtoto yule ulikuwa nyang'a nyang'a, huku akionekana kusumbuka kama kuku aliyekatwa kichwa. La haula. Gari lililoifanya kazi ile ya kumpitia lilibakiza vumbi tu, wala lisijulikane lilipoelekea. Maskini. Itaendelea. Hivi kijana wetu Shukuru atapona kweli? Na kama akipoteza maisha na mzee wetu tayari hatunaye katika hii dunia, mama yule atakuwa katika hali gani? Na vipi kijana wetu mdogo Maduhu ataweza kumlinda mama yake ili hali kaka yake Shukuru tutakuwa hatunaye tena? Yangu macho yenu masikio, tukutane sehemu ya tatu kujua ni nini kiliendelea katika familia hii maskini. Ila ni kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment, basi simulizi hii imeandaliwa na kuweza kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii na nyingine ambazo zitaletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment zitapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwepo blog ni www.simulizimix.com, katika fan page facebook.com/simulizimix, Instagram na Twitter ni @simulizimix, YouTube Simulizi Mix Entertainment utaweza kutupata. Lakini kwa WhatsApp namba unaweza kuwapo katika magrupu yetu ya WhatsApp kwa kupitia WhatsApp namba 0712 50 51 63. Tuma neno group kwenda WhatsApp namba hiyo hapo, utaweza kuongezwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na utakuwa karibu sana nasi kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini pia unaweza kupata simulizi inbox moja kwa moja kwenye simu yako kupitia WhatsApp. Cha kufanya, save namba hiyo 0712 50 51 63, kisha tuma neno inbox kwenda WhatsApp namba hiyo, na baada ya hapo utakuwa unapokea mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment moja kwa moja inbox ya simu yako.
Simulizi Mix Entertainment, we touch your feelings.